Wananchi wa jimbo la Kisesa nimewatumikia kwa miaka 20 kwa uadilifu mkubwa, na hata umati huu unathibitisha wema uliomithirika katika kulitumikia jimbo la Kisesa katika maeneo yote. Mmekuja kwa upendo mkubwa, mmenifurahisha sana, mmenifariji sana. Niliwaahidi ya kwamba sitapumzika hadi maendeleo ya kweli yapatikane jimbo la Kisesa. Tumefanya kazi kubwa, tumefanya kazi kubwa. Barabara tukachonga kila sehemu, madaraja tukajenga kila sehemu, shule za sekondari tumejenga kila kata, sehemu zingine mpaka mbili mbili, elimu kila mahala, kwenye afya hivyo hivyo, kwenye maji hivyo hivyo, kwenye mawasiliano hivyo hivyo, kwenye umeme hivyo hivyo, kila mahala. Nimeifanya hii kazi vizuri na mmeendelea kunipa hiyo dhamana, nikaweza kufanya hivyo nilivyoweza kufanya. Sasa nataka niseme nimekihama Chama cha Mapinduzi, na nataka nije kabisa kuambia kwamba nimekihama Chama cha Mapinduzi kwa sababu chama hiki kimepoteza msingi wake. Chama hiki kimepoteza uelekeo. Chama hiki kina watu ambao si waumini wa waasisi waanzilishi wa chama hicho, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na Abedi Sheikh Amani Karume. Walikataa dhuluma, walikataa upendeleo, walikataa rushwa, walikataa ufisadi, walikataza uonevu. Leo chama hiki kimekuwa chama cha waonevu, chama cha dhuluma. Wananchi wanadhulumiwa usiku na mchana. Wananchi wao na viongozi wao wanapojitokeza kuwapigania wanafukuzwa. Leo kijana wenu nimefukuzwa ubunge, nimefukuzwa ubunge, nimefukuzwa ubunge kwa sababu ya kuwapigania wanakisesa, kwa sababu ya kuwapigania Watanzania. Ndio maana nimefukuzwa ubunge. Leo hii nimeenguliwa kugombea ubunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika bunge hilo kuna viongozi wakubwa kabisa wamechagua wakwe zao, wakulima, watoto hao wakapata nafasi. Akina Mpina, watoto wa masikini ambaye baba yake hata cheo kikubwa tu cha udiwani hakufikia, aliishia umwenyekiti wa kijiji, fukuzwa bungeni. Kuna mawaziri watatu wameshinda kura za maoni wao na wake zao. Akina Mpina waondoke bungeni, wapeleke wake zao. Sisi tuendelee kushangilia tu CCM, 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 tuendelee kushangilia. Kuna viongozi humo wameenda kuteua watoto wao, wameenda kuteua wadogo zao, wengine wagombea pekee. Watoto wa masikini tuondolewe humo kwenye hilo bunge. Lakini tunaondolewa kwenye hilo bunge kwa sababu ya kuwafilia nyinyi. Wanajua wizi wa ovyo unaoendelea humo bungeni, Mpina hawezi kuvumilia. Wanajua manyanyaso ambayo wanayoyaendeleza kuyafanya. Wanajua Mpina akiwepo bungeni hatuwezi kuendelea kuiba. Wanajua walivyojipanga kuuza rasilimali za nchi hii. Wanajua Mpina hatakubali. Wanajua nilivyowapelekesha na nyinyi mnajua.
Siku nimeamua ndani ya bunge, ilikuwa inakaribia karibia dari zile za bunge zitoboke kwa sababu ya hoja. Leo Zitto Kabwe hapa, rafiki yangu huyu, tumekuwa marafiki wa muda mrefu. Tumekuwa marafiki wa muda mrefu. Tumelipigania hili taifa. Na tulikuwa tunaongea na viongozi. Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, wakati wetu tunashughulikia ile kesi ya escrow, tunapokezana simu hivi, Zitto Kabwe anapigiwa simu na Mheshimiwa Kikwete, anauliza, anafuatilia. Anatoka Mpina, bwana, hebu muite na Mpina kwenye korido hapa tuje tuzungumze. Viongozi ambao wanafuatilia, tunajenga hili taifa, hatuwezi kufanya mzaha kwenye taifa letu. Sasa leo hii Kisesa oye! Leo hii Mpina anafukuzwa bungeni, Mpina anainguliwa kugombea ubunge kwa sababu amekataa wananchi kuonewa kwenye bei ya pamba. Kwa sababu Mpina amekataa. Mpina amekataa mnunuzi mmoja. Mpina amekataa kuonewa wananchi bei ya pamba. Magufuli alipandisha bei ya pamba mpaka 2500. Leo bei ya pamba 1150. Mara mnaletewa mizani mibovu inaiba kilo 20 kwa furushi la kilo 100. Mnaletewa makato ya zaidi ya shilingi 800 kwa furushi moja, kwa kilo moja. Meatu oye! Kisesa oye! Yaani ilikuwa hivi, yaani mimi Mpina niende kwenye bunge linaloenda kuhalalisha wananchi wangu hawa masikini wanaolima kwa shida, mara mvua hamna, mara wadudu, alafu wakimaliza kulima wanaenda kuibiwa. Anakuja rais, anakuja na waziri wake. Kisesa oye! Anakuja rais, anakuja na waziri wake kuja kunishambulia kwa sababu natetea wakulima wa pamba. Butaba Mpina. Kisesa oye! Mimi nasimama nasema wananchi wangu wanauawa na tembo. Nasema wananchi wangu wanauawa na tembo. Nyumba zao zimebomolewa, mashamba yao yanaliwa, chakula chao kinaliwa. Rais amekuja kabisa, kiongozi mkubwa wa nchi, badala ya kutatua tatizo la wananchi wanaouawa akaanza kunishambulia mimi binafsi. Usiku huo huo, mwalimu wetu mpendwa wa shule ya Longaloniga akauawa na tembo. Usiku huo huo, mkutano umeisha leo usiku, kijana anauawa na tembo. Leo mimi eti niseme hivi, hatukudai. Yaani wananchi wangu bei ya pamba hawana, wanauawa na tembo, tunaomba barabara ya lami hata moja hatuna, alafu tuseme hatukudai. Chagabaga kuweruko aisaha hapana. Kisesa oye! Kisesa oye! Barabara hii ya kutoka Bariadi ije hapa Mwandoya iende mpaka Ng'ombe Junction, ikaungane iende mpaka huko Singida, na nyingine hiyo tuliotoka nayo hapa, hata viongozi wangu hapa tumekuja nao hapa. Eti naomba lami, naomba lami, badala ya kujibu swali la lami na sakamwa. Kosa langu mimi ni nini? Yaani kosa ni kuwaombea wananchi wangu barabara ya lami, ndio kosa la Mpina.
Wananchi hawa waliugua hapa, tulipata ugonjwa wa kipindupindu. Mwananchi mmoja analipia 300,000 kwa kununua dripu 60 kwa 5,000 5,000. Mpaka mbunge mimi nakimbia kwenye mahospitali humu kugawa dripu za maji kuokoa maisha ya watu. Wewe ghafla umevamiwa na kipindupindu, hauna hela, unaambiwa utoe 300,000, utazitoa wapi? Nikawa natembea na dripu kwenye gari kupeleka kwenda kuwasaidia wagonjwa wapate wapone. Alafu leo hii unakuja kiongozi, badala ya kutusikiliza sisi wawakilishi wa wananchi, unaanza kutuzihaki. Kisesa oye! Alafu nataka tuseme hatukudai. Kisesa oye! Kisesa oye! Ndugu zangu wananchi, kama nilivyosema, leo tumekuja, hatujaja kuomba kula wala hatujaja kuhutubia, lakini ilikuwa lazima niwaeleze nyinyi wananchi wangu. Haiwezekani hapa nikaja tu nikasema naomba nafasi hii bila kuwaeleza nini kilichotokea. Tumeondolewa bungeni kwa sababu ya kuwapigania nyinyi, na wameona wachague watu wao. Bandio mzee atakachoambiwa yeye sawa tu, atakachoambiwa sawa. Kisesa oye! Kisesa oye! Nasema hivi, tutakuja kueleza mipango ambayo tuliyodhamiria, ambayo tuliyojipanga nayo, na kampeni tukimaliza kudhaminiwa, kampeni tutaanza tarehe 28 mwezi huu, zinazinduliwa rasmi. Na mimi nimeshawaambia, na walikuwa wanasema wengine kwamba hamna, huyu anaigiza, hamna, huyu anajaribu tu. Nataka niwaambie kwamba hawanijui vizuri. Siku hiyo ya tarehe 28 tutakaporuhusiwa na tume ya uchaguzi, kwa sababu kampeni zitaanza tarehe 28, maana yake zitaanza saa 6:01 usiku, na mimi kampeni nitazindua saa 6:01 za usiku, na nitaongea na vyombo vya habari kwa hotuba ya masaa 6 nikieleza mipango nilivyojipanga kulibadilisha hili taifa.